KVZ kwenye mchezo wao wa kwanza, Yanga wakiwa ni mwenyeji wa mchezo, wakati KVZ huu ni mchezo wao wa kumalizia malizia. Wana maalum kwa ajili ya michuano hii kiingizwa ndani na mwamuzi Rashid Farhan Isa, ndo atakuwa kikosi cha Yanga. Abu Twalibu Msheri atakuwa kianza golini, wakati Emmanuel Mwanengo kijana mpya kutoka TRA anaanza juu kule, yeye na Pacome. Ni Rashid Farhan ndo mwamuzi wakati, atasaidiwa na Yusuf Shombe. KVZ goalkeeper Bashir Muslim Darwish, yeye ndo anaanza pale langoni kama goalkeeper, lakini pia ndo team captain. Malale 50. Filimbi ya mwamuzi wakati Rashid Farhan ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45, Yanga akicheza na KVZ. Ndosha tena ndani kule Bilali, lakini anakaa nzuri, ameumenya mpira ule kwenye nafasi nzuri, apiga shuti kule, anakaa nzuri, anakamata goalkeeper. Bado kagangamana, advantage amepewa Celestine kwa ingia nao kwa kasi kubwa pamoja na kuvutwa, lakini aligangamana hivyo hivyo, ila target yake ilikuwa sawa sawa, mpira ule ukienda nje. Mzee Hafidh yuko hapa, mratibu wa Yanga kana Mswanzurimo anafuatilia kwa karibu. Pasi katikati huku imefika kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi cheza na kamata goalkeeper na kuacha. Weka tena kwa Pacome, cheza goalkeeper anapangua mpira ule. Alitengewa ile naye kwa Celestine ambaye mimi ni kiongozi inabidi niongoze kwa mfano, na ameupangua goalkeeper Bashir Darwesh. Abuya Azizi Maxi na mmoja kamwacha Maxi Mpia Nzengeli kwenye box yuko Mwanengo. Maxi bado ingiza ndani huku Pacome. Pacome Peodoh Zouzoua. Ulianza boli lile kwa Azizi Andabwile kwa Maxi Mpia Nzengeli, kabaki na mmoja akamchekecha akaingia naye. Kama anapiga cross akaongeza tena moja kuingiza ndani, kukutana na Pacome Peodoh Zouzoua. Akaonyesha ni kwa nini huwezi kupaka bleach kama boli hamna. Goli la kwanza la Yanga kwenye Mapinduzi Cup ya mwaka 2026. Kofi akionekana huku kutoka kwa jeshi yao yao Kwasi Shahani, weka kwenye njia Ecua Celestine, piga kofi kwa amewekewa watu maridadi. Ecua ndani ya box, Ecua kajiandaa sana. Maxi nayo imefika. Maxi Mpia Nzengeli weka kwenye njia kule kumtafuta Ecua Celestine. Ecua anaingiza ndani kumtafuta Maxi. Goal kick kuta zile, lakini mpira wa Maxi umepaa juu ya lango. Kwa moja nafasi nzuri sana kwa Yanga kupata goli la pili. Filimbi ya mwamuzi Rashid Farahani ikiashiria kwamba dakika 45 za kucheza zimemalizika. Ni Musa Lugele Musa amekwenda kwenye bench. Kabumbu likianza kwenye kipindi hiki cha pili, dakika nyingine tena 45. Young Africans wakicheza na KVZ. Imewekwa kwenye njia ndani kumtafuta Shadrack Isaka Boka. Boka anatumbukiza ndani kule. Piga tiktaka, mpira ule unakwenda nje. Anaunyanyua juu juu. Shadrack Isaka Boka ameuwahi. Pambana pambana ile Mwanengo. Boka. Abuya. Pacome. Cheza tena na Abuya. Shadrack Isaka Boka ameunyanyua mpira mkubwa ndani kule ndani yako. Piga shuti chini lile, unaingia ndani ya nyavu boli lile, Yanga akipata goli la pili. Ecua Celestine aliamua kunyosha moja kwa moja ile ikimbabatiza beki yule wa KVZ na mpira kwenda kwenye nyavu. Pacome alimpa ile Abuya, Abuya akautembeleza pembeni. Boka akaingiza mkubwa sana akiwa anatafuta engo ya mbali, beki akamrahisishia akaamua kuweka katikati.
Lengo lake alikuwa apige far post na alipo yeye. Mchezo wake wa kwanza wa kimashindano Damaro ndani ya jezi ya Yanga. Nafasi ile kwa KVZ inaingizwa chini chini kule ndani. Yeye na goalkeeper anapiga mpira ule nje. Michael Joseph Godlove aliingiza ndani huku na akajikuta anapiga mpira ule nje. Katika mashambulizi hatari ambayo ameshafanya mpaka sasa KVZ na kuwa mojawapo huu. Amewaacha. Weka mpira ndani kule na umefika Mwanengo, Emmanuel Mwanengo, ingia nao ndani ya box Mwanengo, kunja ndani huku, chuma cha tatu. Emmanuel Mwanengo alitishia kama anataka kupiga cross kwa Pacome, akaenda akawababatiza mabeki wale wa KVZ na mpira unaingia nyavuni. Kwa mara nyingine tena wanajikuta wanasaidia kuweka mpira kwenye nyavu mabeki wa KVZ. Naye anashukuru kwamba ameanza vizuri kwenye klabu ya Yanga. Mchezo wake wa kwanza wa kimashindano kwenye jezi za Yanga. Pacome alipita nyuma yake kana kwamba anataka kumpasia hivi. Kwa mara ya pili mabeki wanajifunga na mfungaji aliyejifunga ni ule ule Rahim Chikuni. Alifunga cross Ecua, sasa akajifunga cross nyingine tena. Watafuta tafuta nafasi, piga shuti kubwa lile juu ya lango. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati Farhan Rashid ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa pili kwa vijana wa KVZ, mchezo wa kwanza kwa Young Africans. Yanga magoli 3, KVZ 0.